Tukiachana na taarifa hiyo, katika maeneo mengi nchini waajiri wamekuwa wakilalamikia utendaji finyu wa wafanyakazi wao, huku wakisahau kwamba bila kuimarisha mahusiano yao na waajiriwa mambo huenda mrama. Waajiri pia husahau katika nafasi yao kwamba wafanyakazi wanapopewa morali huwa ndio moyo katika ukuzaji wa biashara, uchumi na maendeleo endelevu ya taasisi husika na taifa kwa ujumla. Na katika kuhakikisha wanaongeza tija kiutendaji, kampuni ya Puma Energy Tanzania imetiliana sahihi mkataba wa hiari pamoja na chama cha wafanyakazi CBA ambao umeboresha baadhi ya kanuni na sheria za kazi.
Sherehe ya leo ya utiaji sahihi mkataba wa hiari ni muhimu sana katika kuimarisha mahusiano kati ya chama cha wafanyakazi na wafanyakazi, ikiwa ni pamoja na kuonyesha nia ya utendaji wa uwazi na kuboresha hali ya ajira ya watu wetu. Wafanyakazi wetu ndio moyo wa biashara yetu.
Raymond Tungaraza ni mmoja kati ya wataalamu wawili pekee wa masuala ya mafuta ya ndege nchini ambaye anawakumbusha wafanyakazi jukumu lao mara baada ya mkataba huo kusainiwa, huku mkurugenzi wa chama cha waajiri Tanzania Dr. Aggrey Mlimka akibainisha hatua za kiutendaji.
Kwa hiyo tunatakiwa tunawajibika, tunatakiwa tuwajibike kwa kila ambacho tunajaribu kuhakikisha tunakipata. Lakini pamoja na haya mambo yote haya mawili makuu, ndio tunajenga chini ya msingi wa mahusiano kati yetu wafanyakazi na management. And to say between the responsibility, right, we have to have good relationship. Kwa hiyo kwa haya matatu makubwa, ukiacha ile misingi midogo midogo ambayo tunaiweka wakati wa mazungumzo ya kwamba kila mtu aheshimike, aseme wakati ambapo unatakiwa kusema, tukikubaliana kitu tunakifunga, tunakiweka pembeni, tunapotakiwa kuzungumza pembeni kwa maana ya kukokasi, tunaenda tunazungumza, tunakuja kwa ajili ya nia moja. Na katika mazungumzo saa zote, kwa bahati nzuri sana tunatunza siri, kwa sababu usipotunza siri ya mazungumzo unaharibu hali ya hewa.
Lengo la mikataba hii ni kutoa viwango vya juu zaidi kuliko vile ambavyo vinatolewa kwa hiyo. Kwa hili lina faida kwa pande zote, sio tu kwa wafanyakazi, lakini vile vile hata kwa waajiri vile vile. Kwa sababu sasa hivi labda niseme tu swala zima la biashara na swala la haki za binadamu, anachukua kwamba wafanyakazi kujiunga na vyama vyao, kufunga mikataba ya hali bora ni sehemu ya haki za wafanyakazi sehemu za kazi, na biashara zinatakiwa sasa hivi kwamba kuzingatia swala zima la haki sehemu za kazi.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu, Jenista Mhagama ameshuhudia utiaji sahihi mkataba huo na kutoa wito katika mkataba huo.
Na ndio maana wakati mwingine nimekuwa nikiwashangaa waajiri wengine ama wafanyakazi wengine. Baadhi ya waajiri wanataka kuwa na tija kabla ya kuangalia haki za wafanyakazi, na wafanyakazi wanadai haki kabla ya kutimiza wajibu wao. Mwisho wa siku, eneo hilo la kazi haliwi eneo salama na halitakuwa na tija, wala haki hizo za wafanyakazi hazitafanya nini? Hazitaweza kupatikana. Kwa hiyo Puma mmeonyesha mfano mzuri.
Na taarifa hiyo imetukamilishia jicho la habari. Muda si mrefu tutaangalia kilichoendelea katika mitandao ya kijamii.